Of course siku ya jana ya tarehe 25 ya mwezi huu wa tano ama nini, siku ya Jumatatu, siku ambayo ilikuwa ni siku ya Afrika, siku ya kumbukizi za Afrika, siku ya kuienzi Afrika, siku ya kuipa heshima Afrika, siku kubwa sana jana barani Afrika ya, lakini pia channel ya MTV pale nao waliandaa performance kubwa kutoka kwa wasanii mbalimbali ndani na nje ya Afrika ili kuweza kuchangia. Basi performance ile ilikuwa ni kama motisha ya kuweza kuchangia watu ambao ni waathirika wa COVID-19, lakini pia watu ambao wana uhitaji, kwa maana ya watu ambao ni vulnerable, wazee, watoto, lakini pia na wakina mama, kwa sababu mashirika mbalimbali ya kimataifa yalikuwepo pale, walikuwepo UNICEF na wengine wengi ambao waliweka mkono wao na mchango wao pale ili kuweza kuhakikisha mambo yanakwenda sawa zaidi. Lakini by the way, kama ambavyo tunafahamu MTV Base, basi katika performance hizo ambazo wameziandaa jana siku ya Jumatatu ama nini, wasanii kama ambavyo tunafahamu kipindi hichi ambacho watu wana stay home, watu wana stay safe, watu wako majumbani, hawawezi wakaandaa tamasha ambalo litaweza kuwakusanisha watu wengi na wasanii kuweza kuperform. Hiyo ni hatari kubwa. Hivyo baadhi ya mastaa wameweza kuperform wakiwa nyumbani. Ubunifu tu ndio ambao ulikuwa ukitumika na kuweza kufananisha nani ni nani ambaye ni mkali zaidi ya mwenzake, kitu ambacho kilikuwa kikiumiza sana jana. Baadhi ya performance ambazo zilitokea jana na ambazo zikaacha watu midomo wazi ni performance nyingi sana, lakini ukiachana performance tu, support ilikuwa kubwa sana kutoka nje. Walikuwepo mpaka wakina Ludacris ambao pia nao walionyesha mchango wao, wasanii wengine wengi sana kutoka nje, lakini pia kutoka hapa Afrika ama hapa kwetu Tanzania tuliwakilishwa na Diamond Platnumz pamoja na Nandy. Hao ndio ambao walituwakilisha katika performance ya Africa Day ya MTV Base. So performance hizo ndizo ambazo hata kama watu walifanya kwa ubunifu wao, walifanya wakiwa majumbani kwao, yani zile za kikarantini karantini, lakini by the way ujuzi na ubora wa msanii mmoja mmoja ulionekana. Lakini pia walifanya performance wasanii wengine wakubwa, wakina Burna Boy, wakina Davido, wengine wengi tu ambao walifanya performance zao wakiwa nyumbani. Ubunifu ndicho ambacho nazidi kuzingatia, ndicho ambacho nazidi kukusisitizia, ndicho ambacho kiliweza kuonyesha ubora wa msanii mmoja mmoja, japokuwa the aim ama lengo lilikuwa ni moja, kuweza kuchangia wale watu ambao watakuwa na uhitaji katika kuhakikisha basi tunapambana na janga hili la COVID-19, kuepukana na sisi Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika kwa ujumla, lakini pia kwa dunia nzima, ili tuweze kustay safe na kuwa salama zaidi kila uchao. So moja kati ya performance kali sana ambazo zilitumia akili kubwa sana, zilitumia ubunifu mkubwa sana, ambapo kila mmoja zilimwacha mdomo wazi, kila mmoja ziliona hii ndo the best of the best. Ni performance ya msanii kutoka nchini Tanzania 255, na mzungumzia Diamond Platnumz aka Simba, ambaye aliweza kuonyesha unyama wake. By the way ni ubunifu mkubwa sana, very creativity, yani alikuwa yuko tu nyumbani, lakini by the way kama utakuwa umepata nafasi ya kuweza kuitazama ile, basi pitia pale katika channel ya MTV Base Africa Day, ama pitia katika page yake mwenyewe ya YouTube Diamond Platnumz, utaweza kuona jinsi ambavyo amefanya ule unyama alivyokuwa akizunguka na performance alifanya nyimbo moja tu, nyimbo ya Jeje, ambayo ubunifu uliongezeka zaidi na kuwa mkubwa zaidi. Tuliona watu wakipiga ngoma mle ndani, watu wakipiga matarumbeta mle ndani, lakini pia mwanadada ambaye alikuwa akifanya styles mbalimbali za kutembea huku akipiga lile jeje lenyewe. I say, kitu sio poa. Kama upata nafasi basi kaicheki, lakini pia kama pia bado hujaicheki ni vyema zaidi ukaicheki, alafu uweze kuona kile ambacho nakwambia basi kina ukweli kwa asilimia ngapi. Hiyo ndio ambayo imezidi kumpa Clown Diamond Platnumz na kuzidi kumpa heshima, watu wakasema yeye ndio best of the best, kwa maana hakuna msanii mwingine ambaye ataweza kumshinda katika swala la performance pamoja na ubunifu. Amefanya kitu kikubwa sana, hata mimi nampongeza. Kaicheki na wewe alafu uje kutupongeza na umpongeza. Lakini pia kama tayari Umeshamcheki, mpongeze kupitia kwenye comment section. Sema neno moja tu kwake Diamond Platnumz kutokana na ile show ambayo ameifanya jana tarehe 25 siku ya Jumatatu na kufanya watu wazidi kumpa heshima yake, na amejipatia heshima kubwa sana hususan Afrika kwa kile ambacho amekifanya. Sio kwamba sifa tu, lakini ukweli unaonekana na ukweli huo unasemwa na kizuri hakijifichi bwana, ama nini? So nenda pale katika YouTube channel ya Diamond Platnumz kisha katazame show hiyo ambayo ameifanya jana tarehe 25, lakini pia pitia kwa wasanii wengine mbalimbali. Tanzania tuliwakilishwa na Nandy, lakini pia wasanii wengine kutoka Afrika ya Mashariki, wakina Chameleone, wakina wasanii wengi sana, lakini pia Nigeria kule wakina Burna Boy, wakina Davido, Wizkid, wote pia na ambao walionyesha unyama wao, lakini mtu mzima Double D Bin Laden, Diamond Platnumz, Simba pia naye aliweza kufanya maajabu yake na Jeje ambayo ameitoa kwa version ya tofauti kabisa, kitu ambacho kimemfanya azidi kuonekana bora zaidi na zaidi. Nikupe nafasi ya kwenda kuicheki alafu uje tuambie kwenye comment section, lakini pia kama tayari umeshaicheki basi drop comment yako kwenye comment section tuweze kwenda sawa kabisa. Mimi ni Shebby Alawi the Golden Boy, nicheki Instagram na Facebook kwa jina moja tu Shebby Alawi, SHEBBYALAWI. Hilo ndio jina ambalo unaweza ukanipata kupitia Instagram pamoja na Facebook. Tuende sawa kabisa.